Mtazamaji, karibu katika makala maalum yanayomulika ustawi wa vyuo vya jeshi ambavyo vinatoa mafunzo kwa ngazi ya maafisa kwenye maeneo ya uongozi, stratejia sambamba na kozi ngazi ya ukamanda na unadhimu. Makala haya yatakusafirisha katika uga wa historia, ustawi wa vyuo na mchango katika ulinzi wa taifa kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Karibu ukaribie. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limejijengea uwezo wa kiutendaji kupitia vyuo vyake vya mafunzo ya kijeshi ambavyo vimekuwa mstari wa mbele katika kuandaa maafisa wenye weledi, nidhamu na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiusalama nchini. Mara baada ya uhuru wa Tanganyika mnamo mwaka 1961, serikali iliona umuhimu wa kuwa na jeshi imara, ambapo baadhi ya wanajeshi walipelekwa nje ya nchi kupata mafunzo. Hali hii ilisababisha kuanzishwa kwa vyuo vya mafunzo ya kijeshi nchini ambavyo vimekuwa nguzo muhimu katika kujenga na kuimarisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Baada ya kuundwa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1964, jeshi lilianzisha vyuo, shule na vituo mbalimbali vya mafunzo ambavyo vilitumika kutoa mafunzo kwa maafisa na askari na kuwajengea uwezo kwa kuimarisha ulinzi wa taifa. Shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi iliyopo Kihangaiko Msata, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, ndiyo msingi wa mwanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hapo ndipo uaskari unajengwa kutokana na mafunzo yanayotolewa. Mafunzo haya yanahusu ujuzi wa msingi wa kijeshi kama vile utii, nidhamu, mafunzo ya silaha, mbinu za medani, ujasiri na utimamu wa mwili. Moja ya mafanikio ya jeshi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kukamilika kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kilichopo Kunduchi jijini Dar es Salaam, ambacho kilianzishwa mwaka 2011 kwa lengo la kutoa mafunzo ya juu ya ulinzi na usalama kwa maafisa wakuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, viongozi waandamizi wa vyombo vya usalama na taasisi za serikali. Mkuu wa chuo Meja Jenerali Ibuge anaeleza.
Chuo cha Taifa cha Ulinzi ni kitovu cha umahiri kwenye eneo la usalama wa taifa na stratejia. Lakini ninaposema ni kitovu cha umahiri, ni lazima nikiweke katika muktadha wa nini vyuo hivi vinasimamia, kwa sababu sio kwamba Tanzania pekee ina chuo hiki. Ni kweli sio kila nchi pia ina chuo kama hiki, kwa maana ya kwamba vyuo hivi ni vichache duniani. Sasa katika uchache wake, lengo ni kuwa na taasisi inayoweza kuwaleta pamoja viongozi waandamizi, watendaji waandamizi wa vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za umma, wizara, lakini mpaka eneo la private sector, kwa maana ya taasisi zisizokuwa za kiserikali, kuweza kuwa na uelewa wa pamoja wa masuala yanayoifanya nchi iende katika nyanja mbalimbali, ziwe za kilimo, ziwe za ulinzi na usalama, fedha, afya, maji, kuwezesha kuwa na mipango ya kimkakati itakayowezesha maendeleo ya nchi husika. Sasa hivyo tunapowaleta watu waje kwenye kozi kwenye Chuo cha Taifa cha Ulinzi, lengo letu ni kuhakikisha kwamba serikali ina watendaji wakuu waandamizi, watoa maamuzi, washauri wa kimkakati wenye uwezo wa kutafasiri sera, kuwezesha kutungwa sera na kuzitekeleza kwa malengo ambayo yana muktadha mpana wa maslahi ya taifa na maendeleo ya nchi na wananchi wake.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilipoundwa upya na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu, tarehe 1 Septemba 1964, lilikuwa limeundwa kwamba hii ndio kitakuwa chombo kitakachosimamia ulinzi na usalama wa taifa letu. Hakuna tena madhira ya kikoloni ndani yake. Sasa katika hili ni lazima kwanza ujenge uwezo. Ujenge uwezo wa wewe mwenyewe kuweza kuweka priorities, kwa maana ya vipaumbele vyako vitakavyokuwezesha ukue taratibu. Sasa tumeanza kule chini, tukatengeneza vyuo kwa ajili ya kufundisha maafisa askari, tukapanda kwenye ngazi mbalimbali za vyeo vya maafisa wetu mpaka tunapofika kwenye Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Hapo tunakuja kuunganisha sio tu maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au vyombo vya ulinzi na usalama, lakini maafisa pia wa taasisi za serikali kwa maana ya taasisi za umma, kwa sababu hivyo vyote ndiyo hasa vigezo vinavyowawezesha watendaji wakuu kadiri tunavyokwenda juu kwenye sera wakutane, wafanye maamuzi, washauri viongozi wetu na washauri kimkakati. Hayo ndiyo madhumuni ya kuanzishwa kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi.
Dira ya Chuo cha Ulinzi cha Taifa ni kutoa mafunzo bora katika nyanja ya usalama na stratejia. Kuanzishwa kwa chuo hiki kulikuwa ni sehemu ya juhudi za serikali za kuimarisha sekta ya ulinzi na usalama na mfumo wa uongozi serikalini.
Kozi ndefu tunazoziendesha bado mawanda yake yanazingatia usalama wa taifa letu na mikakati kwa maana ya stratejia. Kwa nini nasema usalama? Kwa sababu pia kuna misperception hapo, kuna watu kuchanganya. Anaposikia neno usalama anajua litakuwa ni jeshi, itakuwa polisi, itakuwa ni TC, itakuwa ni magereza. Tunazungumzia usalama kwenye Chuo cha Taifa cha Ulinzi kwa maana ya upana wa usalama. Kila kitu, kila sekta inayotuwezesha sisi kama nchi tuweze kwenda mbele, jamii yetu iweze kupata maendeleo, hiyo ni sehemu ya usalama wa taifa. Kwa hiyo kiwe ni kilimo, yawe ni maji, yawe ni madini yetu, rasilimali za asili Mwenyezi Mungu alizotupa, chochote kile kinachotufanya uchumi wetu, maisha yetu ya kijamii, maendeleo yetu yaende mbele, hiyo ni sehemu ya usalama. Kwenye eneo la mkakati, strategia, na eneo letu kama chuo tunalolisimamia kwa maana ya ngazi ya sera, ngazi ya maamuzi ya juu, tunachagua sana nani anayekuja kwenye chuo. Ni lazima awe ni yule atakayechangia kwenye mfumo wa maamuzi ya nchi. Kumbuka kwamba tunachokiangalia ni sera, maamuzi, ushauri. Huku chini viko vyuo vingine ambavyo ndizo kazi zake, vikiwemo vyuo vikuu. Vinatoa digrii ya kwanza, vinatoa stashahada, vinatoa shahada za uzamili, uzamivu. Lakini sisi hata kama atakuja mshiriki mwenye shahada ya uzamivu, hata angekuwa profesa, bado atajifunza kwa namna ya kipekee, kwa sababu focus yetu ni mikakati, strategia na usalama wa taifa. Kwa hiyo uwekezaji wa serikali katika malengo haya ni lazima uwe unaolenga kwa umakini ni nani anahudhuria. Hata apply mtu, bali viongozi wanaosimamia taasisi na maeneo yao watateua wale wanaotaka kuwakuza wafikie ngazi za maamuzi na ushauri ambazo ndizo hasa chuo hiki kimelenga.
Chuo cha Ukamanda na Unadhimu kilianzishwa mwaka 1979 katika mji wa Fort Ikoma kwenye bonde la hifadhi ya mbuga ya Serengeti mkoani Mara, miezi michache baada ya vita ya Kagera, kikiwa na lengo la kuwavisha umahiri maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na nchi rafiki katika kutekeleza majukumu ya ukamanda na unadhimu. Baadaye mwaka 1989 kikahamishiwa wilayani Monduli mkoani Arusha, kikiwa sambamba na chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli. Mwaka 2015 kilihamishiwa Duluti wilaya Arumeru mkoani Arusha.
Mwishoni mwa miaka ya 70 serikali ya Tanzania ilikabidhi lile eneo la Fort Ikoma kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Na lile eneo la Fort Ikoma, maana ya ngome, wizara ilitenga eneo hilo ambalo miaka 1902 mpaka 1911 ilikuwa ngome ya Ujerumani dhidi ya Uingereza. Kwa hiyo ikakabidhiwa eneo lile kwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ili sasa iwe ni makazi rasmi, kwa maana ile iliwe eneo sasa la chuo cha unadhimu kutokana na sababu za kimkakati, lakini mojawapo ilikuwa kwamba kuna eneo kubwa kwa ajili ya mafunzo kwa wakati ule, lakini na uwepo wa mazingira mazuri na upatikanaji maeneo makubwa kwa ajili ya mafunzo. Sasa kwa kuwepo kule Fort Ikoma Serengeti, kulikuwa na changamoto kwanza za umbali, lakini upatikanaji wa huduma vile vile kulikuwa na changamoto kidogo za kiutawala na mafunzo. Kuna masuala ya barabara, wakati mwingine mvua zikinyesha ilikuwa inakuwa ngumu sana, ambapo ilibidi wakati mwingine wanakuja mpaka Arusha hapa. Kwa huduma walikuwa wanapata pengine Arusha, wanakwenda Mwanza na Musoma, na unakumbuka kipindi hicho unazungumza masuala ya miundombinu ya barabara, lakini na huduma nyingine ambazo zingeweza kuwezesha kozi kuendeshwa kwa ufanisi zaidi. Wazo la kuanzishwa kwake lilianza rasmi ni baada ya vita ya Kagera, ile vita ya Kagera ya kumng'oa Nduli Idi Amin Dada, ile vita mwaka 1978 mpaka na 79. Ilianzia pale kwa sababu ya baada ya ile vita, kama ilivyo utaratibu wa vita, kunafanyika tathmini na ikaonekana kwamba kulikuwa na haja, ilikuwa na hilo hitajio la kufundisha maafisa wetu wenyewe, kwa sababu wakati ule Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilikuwa linapeleka maafisa wake nje ya nchi, nchi nyingi huko duniani, Uingereza, Kanada, Pakistani na nchi nyingine, nchi nyingi tu. Sasa ukiangalia kimsingi hapo kuna masuala ya gharama zinakuwa kubwa, na kwa sababu bado tulikuwa hatujajenga uwezo kwa maana kwenye hiki chuo cha unadhimu kwa wakati, lakini Command and Staff College. Sasa kimsingi imekaa hivyo kwamba kilianza kujulikana kama chuo cha maafisa unadhimu wakati kinaanzishwa ile tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1979.
Kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia pamoja na kuongezeka kwa matishio ya kiusalama, Chuo cha Ukamanda na Unadhimu kilianza kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha kutoa elimu ya stashahada na stashahada ya juu ya masomo ya mkakati wa usalama ambayo hufundishwa sambamba na masomo ya ukamanda na unadhimu. Baada ya kupata kibali kutoka Mamlaka ya Elimu ya Ufundi na Ufundi Stadi NACTVET mwaka 2020, kwa sasa chuo kinafundisha masomo ya ulinzi na usalama, yani Defense and Security Studies, katika ngazi ya stashahada na shahada ya uzamili.
Chuo hiki kinatoa mafunzo kwa vitendo, sio theories, maneno maneno. Nataka ofisa akitoka hapa ni potential, ni material katika masuala ya ukamanda, lakini unadhimu pamoja na uongozi. Na haya ni maelekezo ya Afande CDF. Sasa ukija katika masuala ya operations hapa is more practical, ukiwa kwa mazoezi ya ndani, lakini pamoja na mazoezi ya nje. Wanafunzi wanakwenda doria hapa kwenye mazoezi makubwa kwa kutumia helicopter. Sio vyuo vingi vinafanya hivyo. Na imefanya hii, nadhani vyuo vingine vinatamani sana kuleta nchi nyingine kuleta wanafunzi wao. It's more practical. More practical. Kwamba akimaliza hapa anapoenda kwenye uhalisia wa vita kule, Ni vitu ambavyo vipo tu, ni vya kawaida ambapo wala hakuna mtu anayeshangaa. So our training here, kwa maelekezo tuliopewa, inatakiwa iwe more practical. Kwa sisi kama chuo tutaendelea kuhakikisha kwa kweli mazoezi, kwa kweli mafunzo yetu hapa yana uhalisia. Na tumeliona hilo, tumeweza kupata feedback huko duniani huko kuhusu Command and Staff College Duluti, Arusha, Tanzania. Lakini vile vile ni kuendelea kuhakikisha kwamba Command and Staff College Duluti inaendelea kuwa center of excellence katika masuala ya yote ya mafunzo ya kijeshi, lakini pamoja na ile program ambayo iko integrated kwenye Command and Staff Course. So you have professional training ile Command and Staff Course which is integrated na hiyo academic program ambayo ni katika masuala ya defense. Vyuo vya elimu ya juu tunashirikiana nao. Hao basically ndio wanaendesha hii program ya ulinzi na usalama, hiyo Defense and Security Studies program. Wao ndio wanaendesha. Tunashirikiana na hao wahadhiri lecturers kutoka chuo cha uhasibu. Tunashirikiana nao vizuri sana. Na kumbuka tulishirikiana nao kwa miaka mingi hawa mpaka tumefika hapa. Kwa kuna wahadhiri pale very credible, so credible wako pale. Mara ya kwa kozi iliyopita Professor Manamba ambaye yuko chuo cha uhasibu ndo alikuwa mwenyekiti wa Viva Voce, ile defense of the dissertation, alikuwa ndo mwenyekiti pamoja na madaktari wengine wale ambao wako pale external and internal wale supervisors walikuwa, lakini mwenyekiti alikuwa ni Professor Manamba. Sasa unaona ushirikiano, mwenyekiti wa ile panel, okay? Ile panel kwa ajili ya Viva Voce. So you have professional training ile command and staff course which is integrated na hiyo academic program ambayo ni katika masuala ya defense and security study. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kuwa Command and Staff College Tanzania remains to be a credible center of excellence.
Chuo cha mafunzo ya kijeshi kilichopo wilaya ya Monduli ni taasisi muhimu inayoandaa viongozi wa jeshi kwa kuwapatia mafunzo ya kijeshi maafisa wanafunzi, kikiwa na historia ndefu na jukumu muhimu katika mafunzo ya kijeshi. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1976 kwa lengo la kutoa mafunzo ya msingi kwa maafisa wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Hapo awali maafisa wanafunzi walipata mafunzo yao katika chuo cha maafisa kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam, ambacho kwa sasa ni chuo cha maafisa wa jeshi la polisi.
Chuo chetu cha mafunzo ya kijeshi Monduli safari yake ni ndefu sana. Kimeanza Kurasini Dar es Salaam, ikiitwa shule ya mafunzo ya kijeshi, shule ya maafisa wa kijeshi, si ndio?
Yes.
Toka Kurasini. Baadaye mwaka 72 chuo kingine cha kijeshi kikaanzishwa kwa ajili ya viongozi wa chama, Party Academy Military School, kwenye 1974, eneo hili la Monduli mkoani Arusha, sehemu ambayo kwa sasa makao makuu ya brigedi ya 302 303 kundi la vikosi. Sasa baada ya kuanzisha chuo mwaka 74, kwa iko haja vyuo viwili hivi kuunganishwa, shule ya mafunzo ya wanafunzi Kurasini na shule ya mafunzo ya kijeshi kwa viongozi wa chama ambayo ilikuwa hapa Monduli Arusha, eneo la pale brigedi kwa sasa, makao makuu ya brigedi kwa sasa. Lakini mwaka 74 ikawa ni bahati kwetu, serikali ya watu wa China ilitoa msaada kwa Tanzania kwa kujenga chuo cha kijeshi Monduli. Hiki chuo kikajengwa kutoka mwaka 74 mpaka mwaka 76, eneo ambalo sasa tupo, na wakati kinaitwa CTU sasa baada ya kubadilisha majina. Kwa hiyo kichuo kilizinduliwa rasmi tarehe 1 Septemba 1976 na alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa wetu, ambaye pia alikuwa amiri jeshi mkuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Monduli Arusha. Na chuo chetu kimeenda kujitanua tokea mwaka 92 baada ya kubadilisha jina kwa kuongeza wigo wa mafunzo hasa nahusu taaluma ya kiraia. Hivyo mwaka 2017 chuo chetu kilianzishwa programu maalum ya shahada ya sayansi ya kijeshi, Bachelor of Military Science, kwa kifupi BMS.
ambayo programu hii inahusu maafisa wanafunzi ambao ni wahitimu wa kidato cha sita lakini ni askari waliofaulu vizuri. Chuo chetu kinaendesha programu mbili. Moja ni ya mwaka mmoja ambao maafisa wanafunzi wake ni wale ambao wana taaluma zingine za kiraia kabla ya kuja kujiunga na jeshi. Na programu ya pili ndio ya BMS ambayo inachukua maafisa wanafunzi ambao ni kidato cha sita waliohitimu kidato cha sita na kufaulu vizuri, wanaingia kwenye programu ya BMS, lakini hao wote ni wanajeshi. Na programu hii ilianzishwa kwa ushirikiano mkubwa sana na Chuo cha Uhasibu Arusha, na hadi sasa tumetoa wahitimu ya makundi manne. Makundi matatu ya kwanza tuliyatoa pamoja na Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini kundi la nne tumelitoa sisi wenyewe TMA baada ya kupata usajili wa kudumu kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET. Kwa sasa chuo kinajitegemea katika kuendesha programu hiyo.
Pamoja na kutoa mafunzo kwa maafisa wanafunzi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Chuo cha Mafunzo ya Kijeshi Monduli pia kinatoa mafunzo kwa maafisa wanafunzi kutoka nchi rafiki. Maafisa wanaohitimu mafunzo ni nguzo muhimu katika kuimarisha ulinzi na usalama wa Tanzania.
Nchi zetu za Afrika Mashariki na mkataba wa kubadilishana maafisa wanafunzi. Nchi hizo ni Burundi, Kenya, Rwanda na Uganda. Nchi za Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, South Sudan na Somalia bado hawajaanza kuleta wanafunzi wao katika chuo chetu. Lakini ndio azma ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika upande wa mambo ya jeshi. Lakini pia chuo chetu kinapokea maafisa wanafunzi kutoka nchi zingine nje ya Afrika Mashariki, hususa ni nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC. Nchi hizo ni Botswana, Eswatini, Lesotho, Malawi, Msumbiji, Ushelisheli na Zambia, na wakati mwingine Afrika Kusini. Lakini sisi hatupeleki maafisa wote wanafunzi katika nchi hizo, ila tunapokea. Sababu chuo chetu kinatoa maafisa ambao wameshaiva kwenye nyanja zote za kijeshi na utawala. Hao ni viongozi. Mmoja ambayo nchi inafaidika kwamba nchi iko mikono salama, sababu kuna wanajeshi na maafisa wa jeshi letu na askari kwa pamoja ambao wanailinda nchi yetu kwa weledi wa hali ya juu sana na uzalendo wa hali ya juu sana. Kwa faida moja wapo ni kwamba nchi iko salama, na nchi ikiwa salama, sababu tuna jeshi imara. Na jeshi imara fanya nchi iwe salama zaidi na kuwafanya wananchi waendelee na shughuli zao za uzalishaji mali na maendeleo kwa amani na salama. Hii ni faida kubwa sana. Lakini pia wanajeshi hawa, maafisa hawa wanamaliza hapa, wengine wanatumika ndani ya jeshi, wengine wanatumika nje ya jeshi, lakini katika upande wa serikali kuleta maendeleo katika nchi yetu. Katika upande wake jeshi linatumika sehemu zote.
Wakati Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likitimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake mnamo Septemba mosi mwaka 1964, vyuo vya jeshi vimefanikiwa kutoa maafisa wenye weledi na ujuzi wa hali ya juu ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha ulinzi na mipaka ya nchi. Pia maafisa waliohitimu vyuo vya kijeshi wanaendelea kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda, wakitoa mchango muhimu katika kudumisha amani na usalama duniani. Mtazamaji, vyuo vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni nguzo muhimu katika kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Tanzania kupitia mafunzo ya kina, utafiti na maendeleo na ushirikiano wa kimataifa. Vyuo hivi vinaendelea kutoa maafisa wenye weledi na uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiusalama. Mafanikio ya vyuo hivi yanaonyesha umuhimu katika kudumisha amani na usalama wa taifa na kikanda. Hadi wakati mwingine, panapo uhai na majaliwa. Masalam.